Roho saizi. Nimefika kwenye nyumba moja ambayo wanakaa wapangaji sita. Wa kwanza yupo, kwa pili yupo, kwa tatu yupo, kwa nne yupo hapa. Chumba chako kipo katikati. Then nikaona jina kubwa limeandikwa Rehema. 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 Unamjua mtu anaitwa Rehema? Eh? Wewe unaitwa nani? Can I prophesy? Then Mungu ananipeleka, ananiambia niombee tumbo lako, ananiambia niombee tumbo. Lakini wakati nakaa naliangalia tumbo, nikamwona mtu mmoja ametokea kwa mbali, ni mwanaume mrefu ambaye ameingia kwenye ndoto za kwako, ukilala anakujia, alikuwa anakutokea, anafanya mapenzi na wewe. Then akifanya mapenzi na wewe, unajikuta umebeba mimba kwenye ndoto, halafu unaenda unaizaa. Ukikamua matiti yako wakati mwingine unaona kama vile ilikuwa inatoa maziwa. Na hii ndio ikasababisha sasa uwe na hasira, halafu fedha ukiziweka zinayeyuka, ukichukua hiki linakuwa deni, ukichukua kile kinakuwa deni. Wote akikutokea wanakupenda siku moja, siku ya pili wanakuacha. Imekuwa kama vile umeachwa achwa, umekimbia kimbia. Ninamuona huyu mtu aliyechukua jina lako. Yeah. Can I prophesy? Can I prophesy? Mwambie jirani yako ninakaribia kufika nakoenda japokuwa sijapanda gari. Nisikilize mwanangu. Kuna aina mbili ya kufika unakotakiwa kwenda. Eza ukutane na lift njiani inaelekea unakoenda. Wakisema ingia, ingia humo ndani. Sio watu wote lazima mtaenda kwa usafiri wa kwenda. Anayetaka kutembea kwenye mbawa zangu, come. So that you can fly without wings. Hallelujah.
Amen.
Nataka nimpige huyu mtu saizi na mikono yako, na mikono yako itafunguka muda huu. Muda huu unapozungumza itafunguka. Then kuna nyoka huwa anatokea na kukimbiza. Akitaka kukuuma unashtuka usingizini. Hey, hey, hey. Then moyo unatulia tena. Unatulia tena. Saizi namuona Bwana. Namuona Bwana. Namuona Bwana. Namuona Bwana. Reba seketelish. Rabose. Rabatelish. Ndaro baseki. In the name of my Jesus. Amen.